Akasema hamna shida, kwa hiyo mimi nimekuelewa, ni hayo tu ambayo nimetaka kuja kukwambia. Soveti akasema sawa, mimi nitalifanyia kazi ili swala uliokuja kuniambia. Basi Manyanya baada ya pale yeye akaamua kusepa tu. Haya sasa bwana, tunatoka kule tunamwona Mkinga akiwa na landalanda njiani, anakutana na bwana Kiromo, na Kiromo muda huo elewi njaa inamuuma, alafu ana pesa, alafu mshikaji anakuja tu anajipitisha pitisha. Basi Mkinga akawa anamuuliza ya kwamba mimi nahitaji unionyeshe sehemu ambayo anaweza kutrack simu. Kumbuka Mkinga aliibiwa simu yake alivyoenda Kariakoo, na Kiromo akamcheki akamwangalia akamwambia hela unayo? Mkinga akamwambia mimi ninao kama 50,000 hapa, wewe nionyeshe tu sehemu anaotrack simu ni wapi. Basi Kiromo akaamua kumchukua mshikaji na kumpeleka mjumbani kwenda kumfukutisha hela yake. Tutamwona tu mjomba anakimbia hana mwelekeo. Haya, upande wa pili tunamwona Anse amekaa na Mkinga mjomba wake, na Anse anamwambia ya kwamba mjomba, leo mimi sitaki tukorofishane kabisa, maana leo nataka niishi na amani kabisa na wewe, ili usije ukaribu mambo yangu. Alafu jinsi unavyofahamu shemeji yako anataka kuja na anti yako akija, unajua kabisa kwamba hakupendi, maana ulimfanyia kitu ambacho hajapenda kabisa. Kwa hiyo nachokiomba mjomba, naomba uende hata ukazuule zuule, alafu baadaye tutakapomaliza mambo yetu wewe utarudi. Mjomba akakataa, akamwambia mimi siwezi kwenda kuzuula kutokana na sasa hivi jua kali, kwa nini niende kufanya hivyo mjomba? Mimi nimekuja kwa mjomba wangu, nataka ni relax. Mimi nataka kipindi unapiga show nione humu humu ndani. Ah, mjomba kaona mbona huyu mjomba ni mbishi sana, kila jambo langu nikitaka kufanya analipangua. Basi wanapiga story kuongea hivi na vile, mara kidogo yule binti akagonga hodi. Mjomba akamwambia basi sikiliza, mimi mjomba nataka nifanye kitu kimoja hapa. Mimi nataka nijifiche chini pale, kisha ingia huyu binti, mimi nitakuwa nimejificha, nimekaa kama furushi la nguo. Basi mjomba na mjomba wake wakashikana akili bwana. Kweli Mkinga akaamua kuchukua shuka na kwenda kujifunika. Yule basi binti ambaye anaitwa Magi akaingia na kuona kile kifurushi, akaanza kumuuliza Hansi, hii ni nini? Hansi akamjibu, hilo ni furushi la nguo tu. Basi wakawa wanaendelea pale na mambo yao. Kipindi anaendelea